Yeah man, na sura ya kwanza ambayo tunaanza nao leo inatoka kwa Zaid.
Zaid.
Ehe.
Z A double I D I.
Yeah man. ZAIID.
D I.
Eh?
Zaid. Z A.
ZAIID. Oh. Sawa, so Zaidi ameachia ngoma fulani hivi ambayo inaitwa Tafuta Bwana, na nimeona pia comedians wameweza kuifanyia challenge. Nimeona Ndaro yuko na Zaidi mwenyewe na nani yule mwingine wamefanya challenge and then wamekuwa na mention majina ya kina dada ambao wanaona kabisa kama jamani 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 jamani, muda unaenda, tafuteni bwana muolewe, si unanielewa? So ngoma hii hapa ambayo Zaidi amemshirikisha Belle 9. So tumepiga naye story leo kupitia Newsbeat aweze kutuchana kitu gani ambacho kilisababisha pia kuweza kukaa muda mrefu. Unajua Zaidi alitamba sana na ngoma yake ya oh, oh, oh.
Wow, wow, wow.
Ehe, alafu kuna ile nyingine inaitwaje ile? So Zaidi huyu hapa kwenye Newsbeat anatuchana pia kuhusiana na kukaa kimya muda mrefu, lakini pia kutokuwepo na mwendelezo mzuri wa utoaji wa ngoma kama ambavyo ilikuwa hit ya ngoma ya Wowowo.
Mimi nafikiri ni changamoto binafsi za kimaisha tu, unakimbizana na vitu vingine kidogo, inapelekea hii hali ya kuchelewa kutoa wimbo. Lakini hapa katikati pia nimechukuliwa akaunti zangu zote, watu wamedukua na vitu kama hizo, kwa hiyo imenitumia muda mrefu sana kuanzisha akaunti nyingine kwa sababu nimeshindwa kurudisha. Lakini pia bana, hii game ina vitu vingi sana. Kwa hiyo kuna muda inabidi ukae pembeni, uisome, ujue unafanyaje ili uende sawa na mfumo. Kwa hiyo sababu kama hizo zimepelekea mimi nichelewe chelewe sana kuachia wimbo. Lakini pia sababu ya mwisho na ya msingi, mimi nilikuwa nikiuguza mzee wangu kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo mpaka hapo ambapo Mungu alimchukua, nafikiri kama mwezi au miezi miwili nyuma hapo, kwa hiyo ilinifanya ni stop vitu vingi sana kumhudumia mzee.